Ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania. Karibu.
Habari wa Tanzania wote ambao mnanitazama kutoka maeneo mbalimbali. Mwezi huu mpya kabisa wa tatu. Na leo ninapoongea hapa ni tarehe 1, ingawa unaweza ukachelewa kuipata video, lakini hapa ni tarehe 1 leo. Saizi ni usiku huu sasa. Huenda ukaipata pengine mchana, lakini saa 1, saa 2 kasoro hii sasa. Ninapokwenda kuleta taarifa hii ambayo ni muhimu sana. Mungu awabariki sana wale ambao mnafadhili kazi ya Mungu kupitia grupu la Nabii wa Ishara Partners. Mbarikiwe sana sana sana. Lakini Mungu awabariki sana watu wengi ambao mnapiga simu kila siku kwa ajili ya kupata mwongozo na maelekezo ya namna ya kuyafanya mambo kwa usahihi ili kuepuka hatari na majanga mbalimbali ya maisha. Na pia nashukuru wote ambao mnatoa ushuhuda kwa ajili ya matukio ambayo nimeyatabiri yakatokea na yale ambayo tumeombea pengine yakapata kuepushwa. Lakini pia wale ambao mmeshuhudia mambo niliyowaambia juu ya maisha yenu yakaweza kutokea, yale yaliyokuwa mazuri na yale ambayo niliwaambia muyaepuke yakawa yamewakosa, hamkuweza kupata matatizo. Utukufu ni kwa Mungu aliyenituma kwa ajili ya kuifanya kazi hii ya kuwaepusha watu katika majanga mbalimbali na matukio mbalimbali, haswa kwa wale waliopewa hekima na maarifa ya kujua kwamba Mungu ni mpana kuliko dini zao, Mungu ni mpana kuliko madhehebu yao. Wanaheri kwa sababu wanapokea kile ambacho kinawasaidia kumtumikia huyo Mungu katika hali ya hekima na maarifa, kwa kuwa hekima ni mlinzi. Maandiko yanasema tu atakayekataa hekima ataangamia tu bila shaka. Basi ni Nabii wa Ishara Tanzania, nikiwa ninakuja live tena kupitia chaneli yangu ili kukupa taarifa za matukio ambayo unapaswa uyaombee Mungu, ikiwezekana ayaepushe, ayaepushe. Basi mwezi huu kuna majanga yake, lakini mwezi huu pia kuna mazuri yake. Kwa kuwa mimi ni nabii, sihangaiki na mazuri, kwa sababu mazuri hayataweza kuleta athari yoyote hata nisiposema. Yaani nisiposema mazuri yakija hakuna athari, ila nisiposema mabaya yakitokea, kwanza nitadaiwa mimi juu ya haya mabaya yametokea na kuleta madhara wakati sikusema, kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia. Kwa hiyo ninasema mabaya ili watu wayashughulikie ama wayaepuke, kwa kuwa unabii ni nuru, haiwezi kuwaka wakati wa mchana, haiwezi kuwashwa mchana, bali inawashwa usiku ili kuangaza njia watu wapite salama. Ikiwa uko pale na ungependa kujiunga katika grupu la kuweza kujifunza neno la Mungu na maarifa, na ukawa tayari kuchangia chochote ulicho nacho, grupu hili ni tofauti na lile grupu maalum la executive lile la watu maalum ambalo lenyewe ni lazima iwe ni zaka. Kama utajiunga na grupu la zaka, faida utakayoipata ni kwamba mambo yako yote utayaelewa kwenye maisha na utaelekezwa namna ya kuyafanya au kuepuka ambayo yanaweza kukuletea shida. Hiyo ndio faida wanaoipata walio katika grupu hilo, wa ndani ya nchi na wengine wako nje ya nchi. Mungu awabariki sana. Na saa hii sasa nije moja kwa moja kwa ajili ya kuyaleta ya mambo kwa haraka ili kuweza kuokoa muda. Kwanza, majira haya ni majira ya chuma na udongo kwa mujibu wa kibibilia. Tuko majira ya fumbo la chuma na udongo kwa mwezi huu wa tatu. Tanzania iko majira ya chuma na udongo, na majira hayo hayo kidunia, naweza nikasema sasa yako majira ya mchipuo, yaani mwezi huu ni wa mchipuo kidunia. Mchipuo kwa maana mchipuo, wale wasomaji wa neno la Mungu kwa kina, kwa kujua mafumbo yake na wanaelewa mchipuo. Kuna hata kule watu wana Israeli wanajua maana ya mchipuo. Unaposema majira ya mchipuo wanafahamu. So tuko majira hayo. Majira haya ambayo ni ya chuma na udongo ni ya neema na mchipuo. Maana yake Tanzania itapata neema. Naposema neema, kuna mambo mengi sana yanatokea kwenye neema, ikiwepo mvua pamoja na mzunguko mzuri wa fedha utatokea. Ndio maana nikasema hayo sitayazungumzia sana. Kwa mzunguko wa fedha utakuwa mzuri kuliko mwezi wa pili. Jambo la kusikitisha la ghafla litatokea, ingawa ni kama litatokea alafu kwa sababu ya neema hiyo kuwa nyingi litasahaulika. Litatokea mara moja na litasahaulika. Yaani kuna jambo la kusikitisha. Kumbuka unabii unaotoa katika mfumo wa majira na nyakati, roho ya majira na nyakati, katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 ndicho ninachokitoa hapa kwa wewe ambaye mafunzo yako ya kidini yamekuweka ndani ya boksi, huwezi kutanua akili yako na kutafakari Mungu kwa upana zaidi. Unaweza ukakaa pembeni usiweze kuelewa chochote, tutakuacha mbali sana. Kwa hiyo wale ambao Mungu anasema wenye hekima au wanaoamini mambo ya Mungu katika fumbo na hekima na mambo ya kinabii, utakwenda kuelewa haya na utayaona yakitokea katika majira haya. Jambo la kusikitisha la ghafla, lakini kuna usaliti katika taifa la Tanzania utatokea. Tukio la kiusaliti, yani kuna watu wakuu watasalitiana, alafu na viongozi wa ngazi mbalimbali ndio watakaokutana na hilo la kusalitiana, lakini hata watu maarufu watakutana na hali ya kusalitiana. Lakini kutakuwa na mvua maeneo mengi kama ilivyo majira ya kawaida, ukiacha majira ya kiroho, majira ya kawaida kabisa mwezi wa tatu kutakuwa na mvua, lakini kwenye ulimwengu wa roho pia kunaonyesha majira ya maeneo mengi kutatokea mvua, mvua itanyesha na kuna baadhi ya maeneo inaweza ikawa mvua ya kuleta uharibifu ikiwa mkoa wenyewe utakuwa ni mkoa kama hivi Dar es Salaam, ikinyesha ikisema izidi sana, kunakuwa itatokea uharibifu kama vile Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, Mwanza, Dodoma, maeneo kama hayo, hata maeneo mengine tena na mengine ambayo sikuyataja, lakini nimetaja maeneo ambayo hayo kama itamwagika kisawasawa, kwa sababu ni mwaka wa makusanyiko, basi inaweza dalili ya kuanza mvua ile ya kuleta mafuriko baadhi ya maeneo ikatokea. Mfano unasema kule maeneo ya Iringa nako haitakosa. Lakini kuna matukio ya ajali za kizembe mwezi huu, yaani kuna ajali za kizembezembe ambazo zinalenga kwenda kutokea, wajihadhari madereva. Lakini roho ya moto wa hujuma, moto ambao utakuwa ni wa hujuma mwezi huu unalenga kutokea, na hii janga la moto litakuwa linagusa maeneo hata mataifa mengine. Kwa nchi inaweza ikawa ni la kawaida sana, kwa nchi inaweza ikawa lisitokee waziwazi sana, lakini kwa mataifa mengine hili litatokea na taarifa zitasikika. Rais wetu aombewe afya yake na usalama hasa zaidi ya kwenye mwezi huu. Uongozi wa juu CCM uombewe. Kuna shida ya kutokuaminiana na usaliti ambayo itajitokeza sana, na siri ni usaliti wa siri siri, na utawalenga na kuwagharimu baadhi ya viongozi muhimu sana katika Chama cha Mapinduzi. Yaani hujuma, yaani kuna masuala ya usaliti hivi wa kuwahujumu baadhi ya viongozi wao. Lakini Tundu Lissu binafsi mwenyewe aombewe kwa sababu anawindwa na nini? Anawindwa na usaliti unaohusiana na maono yake. Yaani kuna tukio ambalo linahusiana na hujuma na usaliti ambao unalenga kuzuia maono yake. Yaani maono alionayo yanakutana na upinzani mkubwa sana ambao hakuna wasiotaka ile maono yatimie. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba alindwe na mwenyewe amuombe Mungu sana na aombewe, kwa Kwa sababu ipo shida ambayo naiona inamzunguka. Na niende tu haraka, kama una majina yenye herufi kama hizi, tafadhali kihekima, haya ni mambo ya kihekima, tafadhali omba sana. Kama jina lako ni ENW, linaanza na ENW, omba sana kuhusu mambo yako yote kwa ujumla. Kuna mambo ambayo yanaweza kaleta uharibifu kwenye eneo lolote. Kama jina lako ni JSA, D, V ama M, omba sana kuhusu mahusiano na uchumi. Na kama kuna kampuni ama mali ama maeneo yenye majina IR, JSA, EWN, wajihadhari na roho ya matukio ya hasara ikiwemo moto na ajali zingine, itawaokoa sana. Na majanga ya moto katika anga za kimataifa zitasikika mwezi huu, ambapo kwenye mataifa kadhaa. Na taarifa na mwingine ni Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto mwezi huu tafadhali aombewe sana kuhusu usalama wake kwenye safari zake. Ruto aombewe usalama kwenye safari zake, yani mabarabarani, alafu aombewe na afya safari zake zote barabarani ama hata kama ni angani aombewe, lakini pia na afya yake mwezi huu Ruto aombewe sana, ulinzi wake pia alindwe sana. Na matukio ya jumla kabisa itakuwa ni taarifa za kutikiswa kwa viongozi katika nafasi zao kwenye mataifa mbalimbali, pamoja na hayo majanga ya moto, lakini kutaambatana na matukio ya maji, mamvua za mafuriko kwenye mataifa, kwa sababu kwenye anga la kimataifa kuna majira ya kwanza kwa tatu. Kwenye anga la kimataifa ni majira mengine ya kwanza kwa tatu, ambapo katika majira ya kwanza kwa tatu kuna kuaga pia na makusanyiko alafu na moto. Kwa hiyo maji ya mafuriko pamoja na majanga ya moto kwenye majira haya bila shaka inaweza ikawa ni hatari itakayosikika sana kwenye maeneo mbalimbali. Usisahau matukio ya mwaka ya mambo ya usaliti, mambo ya kufedheheshana kimahusiano, mambo ya yani mambo ya madhara na mambo ya kufurahisha yanayohusu mahusiano yatatrendi sana katika taifa na kimataifa. Hiyo ni nimezungumza ya mwaka huu. Mambo ya mahusiano yatagharimu maisha ya watu, mambo ya mahusiano yataumiza watu sana, na mambo ya mahusiano yataleta madhara makubwa, labda watu kushtakiana, watu kudhuriana mwaka huu. Mungu akubariki sana unayefuatilia matukio ya kila mwezi. Mungu akupe nguvu katika kuyaombea yale yanayopasa kuombea. Lakini kuhusu Kongo, mwezi huu nimesema, nasisitiza rais wa Kongo aombewe, lakini Kongo kwa njia zote mwezi huu ni mapigano tena, kwa njia zote tu mwezi huu ni mapigano, ingawa kwa upande mwingine kunaonekana kunaweza kukakaliwa kikao bado tena kikao chenyewe kinaonekana kitakuwa tena nacho kina mvutano, yani kikao Kongo, kikao ambacho kina bado upinzani, yani wanataka kukaa, lakini ni kama bado kuna kupingana, hawataki kutulia katika hicho kikao kwamba wakae wapatane yaishe. Bado kuna ugumu na bado kuna mapigano yanaendelea kule DRC, kule Kongo. Na mwezi huu maana yake itakuwa ni mapigano yanayoweza kuleta pia sio tu nani, mpaka hata na hasara pia, kama Mungu hata ingilia kati, inaweza ikaleta na hasara pia, kitu ambacho kwa kweli Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo ninaomba tuungane pia watu wote wa Tanzania kuombea nchi ya Kongo, kwa sababu kiukweli ukiangalia matukio yale yanaumiza sana. Alafu ukiangalia chanzo ni cha siri kubwa sana kwenye lile taifa. Ni siri kubwa sana chanzo chao, kwa sababu sio Mungu kwamba hawaoni, Mungu anawaona, lakini hayo matukio yaliyotokea miaka ya nyuma kwa mababa zao na mababu zao, yani wanalipia deni wa Kongo wa watu, deni la nyuma ambalo hata aliwahusu mbele za Mungu.
Yaani wanalipa deni la mambo yaliyofanyika huko nyuma, ingawa wenyewe maskini hata aliwahusu. Mungu awarehemu wa Kongo, Mungu awasamee wa familia, amini generation ya Kongo, asamee uzao wao, asamee wenyewe walioko, asamee utawala wao, asamee uongozi wao. Tunaomba Mungu kwa kweli aweze kuwaepusha na hatari zote zinazoendelea katika lile taifa. Mungu awabariki sana kwa kuweza kufuatilia matukio ya mwezi. Unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu kama unahitaji huduma kuniona ama kupata taarifa za maisha yako eneo lolote lile, ni 0715645150. Na Mungu mtakatifu sana aliyenituma katika kazi yake iliyotukuka akubariki sana sana. Tuko hapa Mbezi. Ikiwa unataka kuungana na sisi, tumia simu, utaweza kupata ibada zetu moja kwa moja. Ubarikiwe.